Unapaswa kuambatana nao kwenye kile unachokifanya. Kabla ya kuamua kuwa na mtu, jifunze kwanza kumuuliza Mungu. Tumia bora uchelewe, lakini umejihakikisha kwamba huyu niliye naye ni sahihi au si sahihi, kuliko kwa macho ya nje tu, kuangalia kwa macho ya nje tu, ndugu yangu, itakugharimu. Utakuja kuzinduka unasema ninge sa ninge, too late. Too late. Na hao hao ndio utaanza kufanyaje? Kunena vibaya. Alijifanya na namna kitu pale. Lakini wao walikuwa wanafanyaje? Unasaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, umeeleweka hapo?
Amen.
Nazungumzia vitu ambavyo adui atavitumia kupindisha hatima. Amen.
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 Kuna wengine wanakuja kwenye huduma, unafikiri ni mabinti wamekuja kusaidiwa. Kumbe ni maagenti wametumwa kukuangusha. Ongea na mtumishi hapa, yamenikuta. Sasa kwa fikiri na mimi ndo wale wale wamechoka mchuzi, mkono kubereni, macho juu juu. Siko hivyo. Piga maombi siku moja pale, pepo zimekurumbuka. Sasa kutafuta sana. Mnanitafuta yeye sana, niko hapa. Si mnanitafuta, nimepatikana, niko hapa. Hatukuwezi. Tumekutafuta sana. Tumekuletea na mabinti wajifunue mbele zako ili uanguke. Kaambia wewe, mimi kama nishakufa. Mimi marehemu. Hata marehemu ukimfinya hivi hata ashtuki. Kama mimi marehemu nishakufaga. Nikamwambia hata wapite uchi hapa, uchi wa mnyama kabisa, sitaliati. Ikiwa roho aliyemfufua Kristo anakaa ndani yenu, miili yenu imefanyaje? Imekufa kwa habari ya nini? Ya dhambi. Nikamwambia hata ungepita uchi hapa, kujifunua nione vipaja vyao vya ndege hivi, hata ungepita uchi. Kwa nimetafuta sana, ila sijapatikana. Huwezi kunikamata. Hivyo vitu mimi kwangu nishavuka sana. Ni miaka 7 kwenye ndoa yangu, naenda wanane. Sijawahi kumsaliti mke wangu hata siku moja, wala hata kufanya chochote. Sijawahi. Hapo sasa hivi waanze kuletea eti. Na wamekuja wengi. Wengi tu. Wengi tu. Wakati na vile hela vyao. Kafi mimi nanulika na hela. Nilikuwa naweza kuona sina hela, ila na hela.